Acha kunifuata bwana, acha kunifuata.
Masagara bana.
Eh?
Niache kukufuata aje na Kenya kuna game.
Game gani?
Game ya Ivory Coast.
Ah, si nikwambia Kenya sasa hii kupigwa. Labda ngeta. Kenya kulusa hii. Labda tu lose weight. Nini nakusumbua? Tulia bwana. Si kwa nani anafunga kila siku?
Si ni Rayo Rayo.
Nani anafunga kila siku?
Ryan Ogam.
Si kwani si yako? Si yako kwa mix.
Ako.
Nini nakusumbua?
Ako.
Nani alifunga Burundi?
Si ni Ryan Ogam.
Nani akapiga Burundi wale kwa Dingli?
Ni Rayo Rayo.
Si yako hapo.
Ako.
Basi tuko na stress ya nini? Si ni Ivory Coast. Ile iko na Madialo, iko na Dingra. Ai, si Kenya si last time tulitoka 0-0. Hapa ni 1 kwa Dingli. Sasa hii Kenya ni 1 kodi.
One Kodengli.
1 kodi.
One Kodengli.
Hao wanakula moja ama mbili. Ah, Wagama kiwa hapo kwa mbele. Na Olunga na Austin. Kuna kazi nyingine tena tunafanya hapo. Sio ni win. Ah, sisi tunataka win. Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu.
Next game, Kenya is going to face Ivory Coast.
Yes. Yes.
That is Cote d'Ivoire.
Yes.
Timu ya Amad Diallo. Wewe ni mtu wa Manchester United.
Timu ya Amad Diallo. Yes.
Hii game itakuwaje?
Sisi kama Kenya tulisema si hatupigwi. Kupigwa ni ngumu. Juu hata hii Gambia hii.
Yeah.
Ile Gambia ile 3 ile nini ile Gambia 3-1. Sisi tulikuwa tushafunga bao mbili wakatoa. Sisi ilikuwa 3-3.
Oh, game ilitoka the.
Si kufungwa ni ngumu. Labda tuende kwa matuta.
Yes.
Sasa hiyo Ivory Coast naona tena tutaipiga 1 kwa Dingli. Ai, ni 1 kwa Dingli bora tu nako. Stress ya nini jamii?
Wewe ni kijana wa Manchester.
Ahmad siwezi support Ahmad hapo.
Na wewe ni Mkenya.
Hapo na support Harambee Stars. Mimi ni mtu, mimi ni Mkenya, mimi ni mzalendo. Mimi na support nchi yangu.
Yes.
Napenda Kenya, nimezaliwa Kenya, mimi nimegrow Kenya.
Yes.
So mambo mingi hizo mnataka kuniambia ya Man U, Man U ni timu yangu ndio, lakini Ahmad anapigwa.
Umesema kuia radhi kidogo.
Aniwe radhi kidogo.
Yeah.
Kama asicheze. Kitu naomba tu Ahmad asicheze hiyo game. Sitaki nipige Ahmad ndani yako, atulie.
Sasa
Nipige hiyo timu akina Dinga nipige kama wako hapo.
tupatane full time basi.
Ya Dinga niliua Sunderland.
Yeah.
Kumiua hapo hapa na Ryan Ogam.
Sasa.
Yes. Yo, Manchester itapigwa Anfield. Anfield hatupigwi.
Yeah.
Huko tunaenda kuchukua 3 points.
Wewe Masagara.
Yes.
Next match Man United inaenda kuface Liverpool, eh?
Yes.
Hiyo game itakuwaje?
Game itakuwa rahisi kwetu. Sisi tunataka kuambia watu hivi.
Yeah.
For the last two seasons hatujapigwa hapo Anfield. Nashangaa watu wanapiga kelele ati oh, Manchester itapigwa Anfield. Anfield hatupigwi.
Yeah.
Huko tunaenda kuchukua 3 points. Acha nikwambie Manchester United inaenda kuchukua their first 3 points from 2015. Hapo ndio kwenye tulipataka point 3 hapo.
Uko sure ama ni kuongea tu baba?
Sina, ni kitu nakwambia, si tunaenda na goalkeeper sasa hii.
Unaongea juu Liverpool imepigwa na Chelsea ama?
Tunaenda na goalkeeper sasa hii, hatuendi bure. Tumekuwa tukienda bure na tunatoka draw hapo. Kama unaona tunaenda na unaona na tunatoka draw.
Yes.
Sasa tukienda na huyu Lamen, wewe afungwi.
Do you think Chelsea kupiga Liverpool inakupatia motivation that Man United inaenda kupiga Liverpool?
Mimi sitaki kuangalia Chelsea, Chelsea nilipiga. So sitaki kuangalia timu nilipiga. Hiyo Chelsea nilishapiga, mimi nataka nipige Liverpool ndio niwapige wote. Wakuwe kwa mix. Nikiwapata tena wataka wanaweza tafuta first 11 yao tena ni kwa kuja kama ni wakanyage.
Yeah.
Mimi sitaki kuangalia watu nimepiga Chelsea, unaniambia nini? Sasa nishapiga Chelsea mimi. Sasa ni bibi yangu.
Ni player mgani una expect a perform vizuri kwa hiyo game?
Benjamin Sesko atafunga kama kawaida juu alishaweka ile nini yake ya kufunga, ile handbrake alishatoa handbrake ya kufunga bao.
Yes.
Sasa hii ni ana accelerate. Kale ka accelerator. Sasa si ndio anatumia sasa hii. Sasa ni kuweka kuweka.
Yes. Yeah.
Alafu Bruno Fernandes akiananga hapo Anfield anatokwa na wazimu. Yes. Hapo akiananga.
Sasa.
Achana na Bruno Fernandes tena. Kijana Mbeumo ataweka bao.
Yes.
Kijana Amad bao. Sasa naona bao zinazagia tatu.
So hizo ni bao tatu sasa already.
Zinazagia tatu. Yes. 3-4, 3-4.
So umesema hiyo game itaisha.
3-1, 3-0. But shida ni venye huyu goalkeeper afungwe.
Which is the worst club so far?
Manchester United.
Who is the best player in the world right now?
The best player in the world right now is
Yes.
Haaland.
Haaland.
Yeah.
7 games, mabao kadhaa.
Huyo
Both international clubs, no?
timu hajafunga hii season ni Tottenham peke yake.
Yes.
Yeah, so Haaland is the best player in the world currently size.
Yeah.
Yeah.
Who is the best player in the English Premier League currently?
Yeah. The best player in the English Premier League, Semenyo.
Semenyo.
Semenyo ako sawa sana. Ni vile ako underrated but kijana ako on. Yeah.
You know ball. Who is the best player in La Liga right now?
La Liga si ni Kylian Mbappe jamani.
Kylian Mbappe.
Amefunga mabao mingi.
Wewe ni fan wa Barcelona lakini unasema Mbappe, mbona?
Si Mbappe una mchezo mwingine pia tunasema tu kweli juu Mbappe ana prove his season. Amefunga mabao mingi sana kwa Real hii season tu.
Yeah.
Yeah.
In the English Premier League, yeah?
Yeah.
Which is the worst club so far?
Manchester United.
Why?
Because wanafaa kuwe top 4 but siku hizi hata top 6 wanakuanga but siku hizi wako huko, so they are worst. Yes.
Which team is the best in the English Premier League right now? Yeah.
Best in the English Premier League saa hizi.
Yeah.
Si ni Arsenal timu bora, tuko juu ya meza.
Sasa juu mko juu ya meza, that's why mko the best.
We are the best in the world. Tuko juu ya meza bwana. We are the best in the world bwana.
Who has been the best signing so far, given the fact that 7 games has been played in the English Premier League?
Yeah. Best signing sahi.
Best signing mtaja Oshwa.
Best signing.
Ni nani jamani? Watu wamesign wengi. Best signing Jack Grealish.
Jack Grealish.
Wa Everton at least na mja best signing, angalia unasaidia timu aje. Amesaidia hiyo timu hata juzi wakiwin before 20 alifunga bao ya mwisho.
And who has been your worst signing of the season so far?
Hey! 0010. What is a flop? Mimi naambia watu wa Liverpool, mlioshwa bwana, walioshwa.
Pesa ngapi?
116 million jamani. Hiyo unaenda pale Hiyo kipatia Chelsea.
Euros ama pound?
Ina pale Brighton, ina sign watoto wa Brighton kaa wote jamani. First eleven ya Brighton yote wanaleta hapo Chelsea.
Minteh, Mitoma, Verbruggen.
Yote. Hao wamekea mtu mmoja Watts, hajaita funga. Kwani kilowatts ama?
Ni Florian Wirtz.
Ya, ama ni Lil Uzi Vert.
Yeah.
Which is the worst club in English Premier League side?
Chelsea. Yes.
Who is the best player in the whole world?
Currently.
Yes.
Bado nasema na goat wangu Ronaldo.
Unasema currently goat is your goat.
My goat is still the best in the entire universe.
Cristiano Ronaldo.
And some parts of heaven, yes.
Yes. Who is the best player currently in the EPL?
In the EPL?
Yeah.
EPL wako wengi.
Nataka tu mmoja. Who is the best?
EPL wako wengi sana. Sasa ni Senne Lammens.
Senne Lammens. Who is the best player in La Liga?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Yes.
Yes. Back to the EPL.
Yeah.
Which is the best club so far? Now the season imeanza, tuko game week 7. Which is the best club of the season sahi?
Sahi juu ndo tumeanza ligi sisi. Hata tupatie Bournemouth.
Bournemouth.
Yes.
Mbona?
Bournemouth have performed so good.
Yes.
They have only one lose. But ni venye hawajapata na Manchester United. So Manchester venye tumeanza ligi juzi juzi. Soon just tumeanza ligi late. So ndio tunataka kuanza ku reform. Tuingie hapo tuanze kwa namba yetu. Sasa ndio naona in the next 3 to 4 games tutakuwa the best in the league.
Okay.
Yes.
7 games in.
Yeah.
Which is the worst club in English Premier League sahi?
Chelsea.
Chelsea.
Yes.
Chelsea is the worst club in the English Premier League.
Yeah, sahi.
Why?
Chelsea sahi wanapigwa hata hii Liverpool ni venye Liverpool walipata kama Liverpool wamechoka. Juu wanasema oh ati unajua kitu mimi nashangaa na mafans wa Chelsea kuelewa ni ngumu. Juu wanasema Manchester United ati Manchester United haijaipiga team iko full. Wanasema ati Manchester ilipiga 10 men Chelsea. Ukiangalia full time kila mtu alikuwa 10 men. So nashangaa. Kwani hao mbona hawakufunga, hawakuwin wakiwa basi 10?
Yes.
Sisi tulikuwa 10. Hao wako 10.
Yeah.
Second half tulianza kama kila mtu ako 10 10.
Yes.
Si wangekuja na kamba kwa tupige 3-2 basi. Yes.
Which is the worst club in the EPL?
Worst club in the EPL?
Yes. Game week 7. Into the Who's the best player currently in the whole world?
Man United. In the whole world?
Yes.
Moises Caicedo.
Moises Caicedo.
Moises Caicedo.
Who is the best player currently in the English Premier League?
English Premier League.
Yes.
Moises Caicedo. Absolutely. Yes.
Who is the best player currently in La Liga?
La Liga.
Yeah.
La Liga, Mbappe, obvious.
Mbappe.
Mbappe, yeah.
Yes. Now back to England. Who is the best player currently at Chelsea?
At Chelsea.
Yes.
Moises Caicedo.
Why are you choosing Caicedo over all these players all over the world?
Because Caicedo has been doing what everyone has been, mwenye kila mtu ameshindwa kufanya.
Game week 7.
Yeah.
Which is the worst club in the EPL?
Worst club in the EPL?
Yes. Game week 7. Into the Why?
Man United. Manchester United.
Why would you say Man United is the worst club now? Man United imekupiga hii season.
Man United haiko nikiwa wote. Man U mpaka wapunguziwe.
Kupiga.
I want to give you a fact. In the last 8 months, Man United has won 7 games.
Yes.
In which either a relegated team or a team that is down to 9 men, including Chelsea.
Yes.
They have not beaten a full squad.
So that is the reason why Man United is the worst club.
Yes.
Okay.
Yeah.
Hii international break mimi hakuna mtu ameniuliza maneno ya meza. Juu anajua meza niko nayo. Yes.
Game week 7 international break, yeah? Arsenal were on top of the table. What do you think about this?
Inabamba sana. Nimefurahia sana. Hii international break mimi hakuna mtu ameniuliza maneno ya meza. Juu anajua meza niko nayo. Na mimi kama fan wa Arsenal tunafurahia vitu kama hizi. Nataka tena tukienda next international break, tena tukae juu ya meza. Hii meza ni yetu.
Now that Arsenal were on top of the table, what does this tell you about this Arsenal this season?
We are very serious this season. Tumefunga bao tatu peke yake, ile ya Haaland, ya Szoboszlai na ile ya ule kijana ya Newcastle inaitwa sijui Watermelon, sio Watermelon.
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 Watermada.
Watermelon. Sasa ni bao tatu kumaanisha sisi tuko sawa.
Watermelon tena.
Defense iko sawa na kufungwa ni maybe kura.
Going forwards. Hii season unataka iende aje to Arsenal?
Mimi vile nataka kila siku, nataka season zetu kila siku ziende vile tunataka. Tubebe EPL na tubebe UEFA. Yes.
Do you think that that is something that is achievable?
Arteta ako sawa, round yako na depth. Saka kiumia, Madueke anacheza.
Yes.
Saliba kiumia, Mosquera anacheza.
Yeah.
Gabriel Magalhaes kiumia, Hincapie anacheza. Sasa tuko na depth. Eberechi Eze yako, Odegaard akiumia bado tunacheza. Yes.
Yes.
Bwana, hii Liverpool imekuwa ng'ombe sana. Liverpool imekuwa bure kabisa. Kama unangoja Liverpool ipige Manchester United basi I'm sorry for you. I'm sorry for you.
Hii timu kama haiwezi piga Chelsea hii. Ai, sasa Manchester inaweza piga aje? Kama Chelsea inaweza piga, Manchester itapiga wapi? Itapiga wapi? Ah, hapana, hili hapo limebo. Sasa hata tena tuende huko tena tuwapige. Sasa mimi nimechoka. Arsenal wakipenda wakae top of the table, mwisho wataachilia hiyo table. Hiyo iko sawa tu. Bora tu wakae alafu mwishowe ligi kiisha waachilie table. Kwa sawa. Lakini mimi Liverpool hata mimi naenda kuchukua 3 points. Kila mtu hawezi kuwa anaenda 3 points alafu mimi nikose. Na niko na goalkeeper afungwi. Goalkeeper wangu afungwi. Ah. Na mimi niende 3 points yangu. Sasa kama unaongoja ati Manchester ipigwe na Liverpool, acha kukaza. Hiyo imeenda hivyo.
On top of the table, on top of the
Wagwena, wagwena. Unapeleka wapi meza?
Ai, wewe hujui Arsenal tuko on top of the table. Haujui saizi Arsenal tuko na meza. Na niliwaambia West Ham kupiga Arsenal maybe picha. Nataka EPL, changanyeni timu zote za EPL zimebaki, zikuje ndani ya Emirates Stadium. Juu Emirates Stadium kupiga Arsenal maybe picha bwana wewe. On top of the table.
Abazenga. Tunaenda hapo stage.
Stage.
Eh.
Oh, kwanza uko na voters card?
Ai, sasa voters card imeingiliana wapi na sina?
Shuka shuka utembee. Si baby mtu ana nini?
Ai bro, voters card na kubebana.
Wewe tembea, enda uregister kwanza.
Habari yako?
Poa sana.
Sina Panadol mbili, nasikia kichwa changu inauma mbaya.
Panadol mbili?
Eh.
Uko na voters card?
Voter gani? Sina hiyo voter hapo.
Hauja register? Na siwezi kuuzia Panadol.
Si niko na saa.
Shaifanyia hapa.
Sasa ifanye.
Enda uregister kama voter ndio urudi.
Wewe waiter.
Yes, ni WhatsApp na nini?
Oh, niletee ugali matumbo.
Ugali matumbo na wewe?
Nyama githeri iko.
Nyama githeri. Oh, by the way, na mko na kura, msha register kama voter?
Vote.
Eh.
Ah, bado.
Ah, hapa tuuzii watu hawana kura.
Kwani sasa vote inaingiana aje na kukula?
Enda kwanza chukua kura huko.
Bwana, mkate moja ni how much?
Mkate moja ni 65.
65?
Eh.
Basi nipe mbili.
Uko na voters card?
Voters card?
Eh.
Oh, hii ya kupiga kura?
Eh.
Eh, bado sijachukua.
Enda uchukue kwanza ndio urudi nikuuzie.
Ai bwana.
Enda chukua kwanza kura.
Nimewaona kwanza na spend your dem.
Hadi hajaiva.
Manze.
Haya, Gen Z mnafanya nini salon? Naona mko busy.
Tunashuka hapa.
Mko na kura?
Ah.
Enda mchukue kura.
Mr. President, let's be honest. You're the only one still bringing up tribalism like it's 1990. We're not fighting over tribes. We're struggling with joblessness, high taxes, police violence, and broken promises. Every time we speak up, you throw in tribal lines hoping we'll look the other way. But guess what? We won't. We're Gen Z. We've got receipts, internet, and zero chill for bad leadership. We don't care what tribe you're from. If you're not serving the people, we'll say it loud. Stop using tribalism to cover failure. It's tired. It's weak. Fix the economy. Protect our freedoms. Respect the people. We've moved on. Maybe it's time you did too.
Hi Kenyans, mi sina maneno mingi. All I want to say is Ruto must go like yesterday. Bye.
Ati black chocolate ni fine melanin bana kutoka nikapate. Kanapenda kenye mi wanapenda so kanapenda toto chupa na haga nono.
Madam nakudai, umedunga mini na unapenda mangwai, una dance fit, unawacha nikismile, ama niko high jua life zimenice.
Kono moja mbele, ngine iende rembe, baila baila, yoni.
Enyewe, enyewe Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. Wash fire, Ruto must go. Enyewe, enyewe Ruto must go. By the way, Ruto must go.